Kinywa changu kwa viwango.
Kwa kiwango kingine, nataka nikuabudu
Chini
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Kwa viwango vingine.
Ana kazi gani? Anawatendea nini?
Wengi wao wanaulizana, huyu Mungu ni nani? Wengi wao wanaulizana maswali, huyu Mungu ni nani? Ndio maana leo tunasema Mungu wetu kimbilio. Ndio maana leo tunasema Mungu wetu msaada.
Tunajivunia Yesu. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanijibu sawasawa na kuomba kwangu. Katika shida yangu nalimlilia Mungu, naye akanijibu sawasawa na mahitaji yangu. Yeye kimbilio langu, tena msaada tele uonekanao wakati wa mateso yangu. Yeye msaada wangu, tena kimbilio langu, nikimuita anaitika. Yeye Bwana ni mwaminifu sana kwa kila amwitaye.
Na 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 na.
Good morning.
Tuna ugeni mkubwa sana.
We have a big guest.
Tunaposema tuna ugeni mkubwa, ninamaanisha
When I say we have big guest, I mean it.
kutoka nchi kwenda nchi nyingine, kutoka bara moja kwenda bara nyingine.
From one country to another country. From one continent to another continent.
Huu ni ugeni mkubwa.
This is a big guest.
Wana Ushindi, tunayo baraka kubwa
Children of Ushindi, we have a big blessing.
Mungu ametuletea.
God has brought us a big blessing.
Yule mgeni wetu tuliyekuwa tukimwombea,
The guest that we have been praying for,
Apostle Lugumya, tayari amefika.
Apostle Lugumya, has arrived.
Amen, amen, amen. Kipekee nichukue nafasi hii kuishukuru timu yote ya mapokeo
Let me take this opportunity to thank every committee member of welcoming.
Asante kwa kazi ya jana.
Thank you for the work of yesterday.
Mungu awabariki kwa kujitoa kwenu.
May God bless you for what you did yesterday.
Mlipokea mgeni kutoka airport
You received our guest from the airport
na hamkumwacha mpaka usiku.
and you didn't leave him till the night.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Na hii ni baraka ya pekee.
And this is a wonderful blessing.
Kanisa tuwapigie makofi.
Let us clap our hands.
Asubuhi ya leo tuna wageni, tuna dada anaitwa Agnes Allen Mtenga. Agnes Allen Mtenga, naomba asimame.
Kuonana na milele na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa.
Asante, asante, asante.
Thank you.
Asubuhi ya leo tunalo jambo la kumshukuru Mungu.
This morning we have something to thank God.
Kuna jambo ambalo Mungu ametenda katikati ya mtoto wake na anataka kumshuhudia Mungu asubuhi ya leo.
There's something God has done to his daughter, and she wants to testify to God today.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
I'd like to thank God for the big things He has done in my life.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6
It was last year, June,
baba aliniombea.
our bishop prayed for me.
Kabla ya hapo mimba zilikuwa zinatoka.
Before that, I had several miscarriages.
Baba alikuwa anasema usilie mwanangu, utapata mtoto.
My father, Bishop, said, you know, don't cry, my daughter, you have a child.
Amen.
Baada ya hapo nikapata mimba,
After that, I conceived,
lakini niliumwa sana.
but I was very sick.
Niliendelea kuombewa.
Our Bishop kept on praying for me.
Namshukuru Mungu nimepata mtoto anaitwa Alpha.
I thank God I have a son.
Amen.
Nawashauri watu mnaopitia magumu msiogope.
I
Ng'ang'ania kwa Yesu, Mungu atatenda.
encourage everyone who's going hardship, do not be discouraged. Keep on your faith in God.
Amen.
Amina.
Amen.
Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea, kwa kuniombea.
Thank you very much, my parents, for praying for me.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Amen. Amen. Asante Yesu. Mtoto anaitwa nani? Alpha. Mtoto wake anaitwa Alpha.
Her son's name is Alpha, a son of the altar.
Mtoto wa madhabahu anaitwa Sogea. Tunakumbuka Bishop alimwambia Anita, usiogope, safari hii utapata mtoto.
We remember Bishop told Anita, do not be afraid. This time you'll have a child.
Nilimsikia mara kwa mara akimwambia Anita, tutakuwa pamoja
I heard several times Bishop saying, we'll be together until you will receive a child.
mpaka utazaa. Na kweli Mungu amempa mtoto.
And now she has a son.
Leo tunashuhudia ushindi wa Mungu, na kweli Mungu ni mshindi.
Today we testify the glory of God, and God is victorious.
Ametenda jambo la ajabu juu ya binti huyu.
He has done something miraculous to her life.
Amelia kwa muda mrefu, sio chini ya mimba tatu zimetoka, lakini Mungu amempa leo.
She has cried for a long time. She had 3 miscarriages, but God has given her today.
Hebu kanisa tusimame, elekeza mkono wako kwa dada Anita, tumtukuze Mungu kwa pamoja.
Let us all stand. Raise your hand to Anita. Let us praise God together.
Baba, kwa jina la Yesu tunakutukuza sana Mungu kwa mambo makuu uliyofanya juu ya binti huyu. Asante kwamba Mungu hukumwangusha mtumishi wako, uliyasikia yale ambayo Mungu alikuambia, ulisikia kilio cha binti huyu, ili siku ya leo Mungu utukuzwe kama tunavyokutukuza sasa. Asante kwa ajili ya mtoto Alpha uliyomleta duniani Mungu, kwa jina la Yesu mlee kwa hekima na kimo, fungua madirisha ya mbinguni Mungu, saidia mama yake na baba yake kumlea mtoto huyu, saidia kanisa letu kulea mtoto huyu kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu yako, ninavunja na kuharibu kila nguvu mbaya, nampiga shetani na kazi yake, hana nafasi wala mamlaka juu ya mtoto Anita na mume wake. Baba, na waficha kwa damu yako kupitia jina la Yesu aliye hai tunaomba, amen. Wewe mwenye hitaji la mtoto kupitia ushuhuda huu asubuhi ya leo, pokea kwa jina la Yesu.
Who you want a child through this testimony, receive in the name of the Lord.
Asante Mungu kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa wakati huu wa kusikia neno lako. Tunataka kukusikia Mungu Baba, tuko tayari kusikiliza neno lako. Tunakuja nawe
Hallelujah.
Haleluya.
I said hallelujah.
Nasema haleluya.
The Bible says, let the redeemed of the Lord say so.
Biblia inasema aliyekombolewa na Bwana na aseme hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na tusherehekee na tutafurahia katika hiyo.
We will rejoice. We will be glad in it. Before I say anything, I'm so delighted to be here in Iringa.
Kabla sijasema lolote, nina furaha sana kuwepo hapa Iringa,
This is my first time to come to Iringa.
na hii ni mara yangu ya kwanza kuja Iringa, na ni mji mzuri sana.
It's a wonderful city. I wish I was born here.
Ninatamani ningekuwa nilizaliwa hapa.
Because you're wonderful people.
Mnao watu wazuri sana.
I want to take this opportunity to appreciate, first of all, I want to appreciate Mama Nelly.
Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru. Ningependa kumshukuru mchungaji Neema,
Did I get it? No. Pastor Mama Neema.
Mchungaji Mama Neema, asante sana.
Thank you so much. And Pastor Mpelo, got it?
Na Askofu Mpeli, yes, Mpeli, Mpeli.
Mpeli. Mpeli. I'm struggling with the name.
Na kidogo nahangaika na jina,
But by evening, I'll know it.
lakini kufika jioni nitakuwa nalijua vizuri.
Thank you so much, Bishop, for welcoming me.
Asante sana Askofu kwa kunikaribisha.
You are the angel of this house.
Wewe ndiye malaika wa nyumba hii.
You are the eye, the apple of God's eye in Iringa.
Wewe ndiye jicho la Mungu kwenye nyumba hii.
We honor you and we salute you.
Tunakuheshimu sana na tunakusaluti sana.
All the pastors, the elders, the deacons, the ushers, the leadership team.
Wachungaji wote, viongozi wote, wazee wa kanisa na watendakazi na uongozi wa kanisa,
Your labor is not in vain in God.
kazi yenu si bure katika Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And I want to salute all believers,
Na ningependa kuwasalimu waamini wote, kaka zangu na dada zangu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo.
my sisters and my brothers in Christ. I salute you in Jesus' name. Now I want us to open the Bibles.
Na ningependa tufungue Biblia zetu.
Before I open them, let me introduce myself a little bit.
Kabla sijafungua Biblia, acha nijitambulishe kidogo.
My name is Daniel, Apostle Daniel from Lugumya.
Jina langu ni Daniel, Mtume Daniel Lugumya.
I was originally from Uganda,
Mimi kwa asili ni Muganda,
but because I wanted to educate my children,
lakini kwa sababu nilitaka kuwapa elimu watoto wangu,
I wanted to give them a better future than I had.
nilipenda kuwapa maisha bora kuliko niliyokuwa nayo.
Bishop, my father was never there for me.
Askofu, unajua baba yangu hakuwahi kuwepo kwa ajili yangu.
I saw my father when I was 12 years of age.
Mara ya kwanza nilimuona baba yangu nikiwa na miaka 12.
He never contributed even a penny in my education.
Hajawahi nipa hata peni kwenye maisha yangu.
It was my mother who struggled,
Alikuwa ni mama yangu aliyekuwa anahangaika.
married to another man.
Aliolewa na mwanaume mwingine.
I was raised by a very abusive uncle.
Nililelewa na mjomba ambaye ni mpigaji, mnyanyasaji sana.
But my mother could save some money to pay for my education.
Lakini mama yangu aliweka fedha kwa ajili ya kulipa elimu yangu.
I went to very, very poor schools.
Nikaenda kwenye shule za maskini sana.
But by the grace of God, I'm standing here to give glory to God.
Lakini kwa neema ya Mungu ninasimama hapa leo kuleta utukufu kwa Mungu.
Because you may not have a father in life,
Na kwa sababu unaweza usiwe na baba kwenye maisha, lakini unaye baba ambaye ni Jehova, au huyo ndiyo baba yetu.
but you have a father, is Jehovah. That is our father. So he took care of me.
Kwa hiyo alinitunza mimi.
And so I did not want what I never got when I was young
Kwa hiyo sikutaka kile ambacho sikukipata nilipokuwa mdogo hata watoto wangu wapate hicho hicho.
for my children to have. I believed God.
Nilimwamini Mungu, niliomba na kufunga, na Mungu akafungua milango mikuu.
I prayed and fasted. And the Lord opened the door graciously. Today, my son is studying in Oral Roberts University.
Leo mwanangu wa kiume anasoma chuo kikuu cha Oral Roberts Marekani.
My daughter
Binti yangu
doesn't, he has so many choices.
ana machaguo mengi sana na mabinti zangu wengine, lakini kile ninachosema ni kumpa utukufu Mungu.
And my other daughter. So all I'm saying that to give glory to God. Hallelujah.
Haleluya.
So I reside in the United States of America,
Na ninaishi sasa huko Marekani, lakini moyo wangu bado uko Uganda.
but my heart is back in Uganda. So that's a challenge.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
When you grow up, you want to be, because East and West.
Waamuzi
All right, so Judges, we'll read chapter 11.
sura ya 11,
We'll read from verses, chapter 11, verse 1 to verse 11.
sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11.
I read in English.
Tutasoma kwa Kiingereza.
I'm so honored by this gentleman.
Ninao furaha sana kwa kijana huyu ambaye amekuwa akinitunza sana.
They have been taking good care of me. He's a very handsome man.
Ni kijana mtanashati mnadhifu ambaye ndiye aliyenipokea.
He's the one who hosted me. I appreciate you, sir.
Nashukuru sana.
And this young man here is a very good man too.
Na kijana hapa ni kijana mzuri sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not complaining, Bishop.
Sijalalamika bado, Bishop.
Amen.
Amen.
So chapter 1, rather chapter 11, I read from verse 1.
Waamuzi sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, and he was the son of a harlot. And Gilead begat Jephthah, and Gilead's wife bare him sons, and his wife's son grew up. They thrust out Jephthah and said to him, Thou shalt not inherit in our father's house, for thou art the son of a strange woman. Then Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob. There was gathered vain men to Jephthah and went out with him. It came to pass in the process of time that the children of Ammon made war against Israel. And so it was that the children of Israel, the children of Ammon made war against Israel, that the elders of Gilead went to fetch Jephthah out of the land of Tob. And they said to him, Come and be our captain, that we may fight with the children of Ammon. And Jephthah said to the elders of Gilead, Did you hate me and expel me out of my father's house? And why do you come to me now when you are in distress? And the elders of Gilead said to him, Jephthah, therefore we turn again to you, that you may go with us and fight against the children of Ammon, and be our head, our captain, our leader, be at the head of all the inhabitants of Gilead. Then Jephthah said to the elders of Gilead, If you bring me home and I again fight against the children of Ammon and the leaders and deliver them before you, shall I be your head? And all the leaders of Gilead said to Jephthah, The Lord be a witness between us if we do not do according to your word. Chapter verse 11. Then Jephthah went with the elders of the Gilead, and the people made him head and the captain over them. And Jephthah uttered all his words before the Lord in Mizpah.
Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe haurithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli wakamwendea na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe na uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na mkanifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa kunijalia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawasawa na neno lako. Mstari wa 11, ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao, na Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa.
Romans chapter 8, verse 28.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Just put a finger there. We will come back to it.
Weka kumbukumbu tu hapo, tutarudi.
But I want us to pick Romans chapter 8, verse 28.
Lakini Warumi sura ya 8 mstari wa 28, weka kumbukumbu hapo, tutarudi.
And I know that you know that scripture by heart.
Najua mnakijua kifungu hichi kwa moyo.
It says that, and we know that all things work together for good to them that love God and to them who have been called according to his purpose.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema, basi nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia neema mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Heavenly Father, we honor you, we praise you, we glorify you and magnify you.
Baba Mungu wa mbinguni, tunakutukuza wewe, tunakusifu, tunaliinua na kulikuza jina lako.
We know that you have exalted your word above your name.
Tunajua kwamba umetupa neno lako, umeweka juu ya jina lako.
And we pray that this word is going to come from the throne of God.
Tunaomba kwamba neno hili liweze kwenda kutoka kwako, liende kuleta uponyaji na kuukomboa, na litaenda kurejesha.
It's going to bring healing, deliverance. It's going to bring restoration. We pray that this word will transform our lives.
Tunaomba kwamba neno hili libadilishe maisha yetu.
We pray that it will not return to you void, but it will accomplish everything that you desire.
Tunaomba kwamba tusirudi vile vile, lakini litatimiza kila ulichokusudia.
My Father, I pray that you shall anoint these lips of clay
Baba yangu, naomba kwamba ubariki ndimi hizi
so that we may speak the heart of God.
ili tuweze kuzungumza moyo wa Mungu, na kila kitu tunaposema na kufanyika tutarudisha utukufu kwako katika jina la Yesu.
When everything is said and done, we'll give back the glory to you. In Jesus' name. And the people of God say,
Na watu wa Mungu semeni,
kindly take your seats.
keti kwenye kiti chako.
I did it intentionally to make read all these scriptures,
Nilifanya makusudi tuweze kusoma yote hii,
because sometimes you don't get time to read it.
kwa sababu mara nyingine hampati nafasi za kusoma.
All right?
Amen.
Are we going to have a great time from today until Sunday?
Je, tutakuwa na wakati mwema kuanzia leo mpaka Jumapili?
The Lord is going to bring a lot of mysteries
Bwana ataenda kutufunulia mambo mengi ambayo yatabadilisha maisha yetu.
that's going to change our lives. It's going to be a message of hope, a message of revival, a message of motivation.
Kutakuwa na ujumbe wa tumaini, ujumbe wa ukombozi, ujumbe wa kututia moyo
I'm telling you, your life is not going to be the same again.
na kuambia maisha yako hayatakuwa sawa.
Some of you are going to be healed.
Wengine mtaenda kuponywa, wengine mtaenda kufunguliwa,
Some of you are going to be set free. The reproaches are going to be rolled away.
wale wenye walio na ugonjwa utatoka, wale
Those reproaches, the reproach,
wenye ukoma utatoka, utatoweka.
they will be removed. I promise you that the Holy Ghost is going to work on us this week in Jesus' name.
Na kuahidi kwamba Roho Mtakatifu ataenda kutufanyia kazi wiki hii nzima katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya, mwingine aseme yeah!
Somebody say, yay. Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to be speaking to you to realize that you are very, very important.
Naenda kuzungumza kwenu kugundua kwamba wewe ni wa muhimu sana, kwamba Mungu anaamini katika wewe, kama Mungu anakuthamini wewe, kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote hapa hata bila wewe.
That God believes in you. That God values you. That God cannot do anything here without you. He needs you to accomplish his purposes.
Anakuhitaji wewe kuweza kutimiza kusudi lake.
God wants to work with you.
Mungu anataka kufanya kazi na wewe.
Isn't that amazing?
Je, ni njema hiyo?
God Almighty wants to work with you.
Mungu ambaye ni mkuu sana anataka kufanya kazi na wewe.
God believes in you.
Mungu anaamini katika wewe.
God values you.
Mungu anakuthamini wewe.
He loves you.
Mungu anakupenda wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
He honors you.
Anakuheshimu wewe.
God trusts you.
Mungu anakuamini wewe.
Are you listening to me?
Tuko unanisikiliza?
So by the end of this week, you will love to serve the Lord.
Kwa hiyo mpaka mwisho wa wiki hii utapenda kumtumikia Mungu.
You're going to be put on fire to live for God.
Utaenda kuwekwa katika moto ili uweze kuishi kwa ajili ya Mungu.
By the end of this week, you will accept that it is worth it to serve the Lord.
Mpaka mwisho wa wiki hii utakubali kwamba ni njema kumtumikia Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja apige kelele haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
If it was not for ministry, I wouldn't have gone where I've gone.
Kama isingekuwa huduma, mimi nisingeenda nilipoenda.
Wherever I have gone, it's because of the name of Jesus.
Popote nilipoenda ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo.
And I'm here today.
Na niko hapa leo, nimelala vizuri, askofu ananitunza kwa sababu ya Yesu Kristo.
I sleep well. Bishop is taking care of me only because of Jesus. And he's becoming my friend in the name of Jesus.
Na sasa amekuwa rafiki yangu katika jina la Yesu.
So that there are so many privileges
Kwa hiyo kunayo Heshima nyingi sana unapoishi kwa ajili ya Mungu, unapomtumikia Mungu.
when you live for God, when you serve God. So I'm going to challenge you to be on fire for Jesus.
Kwa hiyo nitaenda kukupa changamoto uweze kuwa na moto wa kumtumikia Mungu.
Jesus said, the harvest is plenteous, but the laborers are few.
Yesu anasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Until now, God is looking for ministers.
Mpaka sasa Mungu anatafuta watendakazi.
Acts Fellowship here is looking for ministers.
Acts Fellowship hapa inatafuta watendakazi.
I believe Bishop wants to open churches.
Naamini askofu anataka kufungua makanisa, makanisa zaidi Mbeya, makanisa zaidi Iringa, makanisa zaidi Tabora,
More churches in Mbeya, more churches in Iringa, more churches in Tabora, more churches in Mwanza.
makanisa zaidi Mwanza.
And God wants to use you.
Na Mungu anataka kutumia wewe.
Bishop is not going to look far from you.
Mungu hataenda kutafuta mbali na wewe, ataenda kutuma wewe.
He's going to send you. Some of you are doctors, lawyers, engineers, but God is going to change your profession.
Wengine ni madaktari, wanasheria, mainjinia, lakini Mungu ataenda kubadilisha tasnia yako.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
The best job you ever do is to live for Jesus, to serve Jesus.
Kazi njema unaweza ukafanya ni kuishi kwa ajili ya Kristo, kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
So I'm just trying to get you ready.
Kwa hiyo nataka niwaandae tu.
Touch your neighbor and tell them, neighbor, neighbor, get ready, get ready, get ready.
Mguse jirani yako, mwambie jirani, mwambie kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari.
Get ready, get ready. This week, God is about to take you to the next level.
Wiki hii Mungu anaenda kukupeleka sehemu nyingine katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. You know what is very interesting about God?
Unajua kitu cha ajabu kuhusu Mungu, haijalishi una umri kiasi gani au una kijana mdogo kiasi gani, Mungu bado atakutumia.
It doesn't matter how old you are or young you are, God will still use you anyhow. God told Jeremiah, do not be afraid because of your age.
Mungu alimwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya umri wako, kwa sababu hata kabla hujazaliwa
For before you were born, I knew you. Are you ready?
uko tayari, uko tayari.
Are you ready? Some of you are going to be in China, Indonesia, America, everywhere.
Watu wengine mtaenda kwa China, Indonesia, Marekani, kila sehemu
You're going to be the representative of the Acts Fellowship Church.
mtaenda kuwa wawakilishi wa Acts Fellowship, kanisa la Acts Fellowship.
Touch your neighbor and tell them, are you ready?
Mwambie jirani yako uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya!
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Now, let's turn to the Word of God.
Sasa tuangalie neno la Mungu,
This is the word we are beginning with today.
na hili ndio neno tunaloanza nalo leo.
It is a starter.
Yaani hili ni kianzio.
You know, when you go to a hotel, there are hotels you go to, before they give you food, real food, they give you something to kind of speckle your appetite,
Unajua unapoenda hotelini, kuna zile hoteli ukienda, kabla hawajakupa chakula ulichoagiza, wanakupa vitu fulani ili uweze kuamsha hamu yako ya kula, ili uweze kuamsha hamu ya kula.
to appetize you. So the one you're about to hear today, it is just appetizing you for the entire conference.
Kwa hiyo neno utalosikia leo ni ile kuamsha hamu yako ya kwa ajili ya wiki nzima.
Are you listening to me?
Je, unanisikiliza?
So get ready.
Hivyo kuwa tayari.
When you're on the plane, they will tell you to fasten your belt
Ukiwa niko kwenye ndege, ukiwa kwenye ndege wanasema funga mkanda wako,
because the plane is about to take off.
kwa sababu ndege inakaribia kupaa.
Turn to your neighbor and tell them, neighbor, God is telling you to tighten your belt.
Mwambie jirani yako, mshike jirani yako, mwambie jirani, Mungu anasema funga mkanda wako vizuri.
The flight of the Holy Ghost is about to take off.
Ndege ya Roho Mtakatifu inakaribia kuruka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
I'm going to use a title for my message
Nitaenda kutumia kichwa cha somo langu asubuhi ya leo.
this morning. Bishop, if you don't mind.
Askofu kama hutojali, mama kama hutojali, no.
Mama, if you don't mind. Do you mind? So if you don't mind, Doctor, do you mind?
Kwa kama hujali, daktari wenyewe unajali, hujali.
You don't mind? I'm going to use a message for my title that, get ready, that you are a mighty man of valor.
Na kichwa cha somo langu inasema, ambayo inasema kwa wewe ni mtu mkuu mtu shujaa mkuu.
You are a mighty man of valor.
Wewe ni mtu shujaa na mkuu.
Turn to your neighbor and tell them, you are a mighty man of valor.
Mwambie jirani yako, wewe ni mtu shujaa na mkuu.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako,
If she's a woman, tell them, you are a mighty woman of valor.
mwambie kama ni mwanamke, mwambie wewe ni mwanamke shujaa na mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a mighty man of valor.
Wewe ni mtu mkuu na shujaa.
Now, some of you are beginning to wonder, the preacher doesn't understand.
Wengine mnaanza kuwaza, huyu mchungaji haelewi anasemaje?
How can he say, I'm a mighty man of valor?
Mimi ni mtu shujaa na mkuu.
Does he know what I'm going through?
Anajua ninachokipitia, anajua hali ninayopitia.
Does he know my situation? You know, I am here to declare to you.
Unajua niko hapa kutangaza kwako, Mungu amenituma nikwambie, wewe ni mtu shujaa na mkuu.
Not me, but God sent me to tell you, you are a mighty man of valor. You are a mighty woman of valor.
Wewe ni mwanamke shujaa na mkuu.
Now stand up on your feet.
Hivyo simama kwa miguu yako, waambie watu wawili, wewe
Tell two people, I'm a mighty
Huyu ni mwanamke shujaa.
Woman of valor.
Oh kaka, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
You are a mighty man of valor.
Wewe ni mtu shujaa na mkuu.
Now, I'm beginning to preach.
Kwa naanza kuhubiri.
It does not matter how you started the journey of life.
Haijalishi ulianzaje hatua ya maisha au safari ya maisha.
As long as you have a mission, as long as you have a purpose, accomplish.
Kama unalo kusudi, cha msingi ni unalo kusudi ya kukamilisha.
It doesn't matter how you begin.
Haijalishi ulianzaje.
You might start small, but you may end up big.
Unaweza ukaanza kidogo lakini ukamaliza kikubwa.
You might start rough.
Unaweza ukaanza vibaya
You might start as a weakling.
lakini unaweza ukaanza kama mdhaifu.
Your beginning might be ugly, like mine was.
Mwanzo wako unaweza ukawa si mzuri kama ambavyo wangu wewe ulikuwa.
My beginning was not fine because I am a product of the misunderstanding between my uncle, my father, and my mother.
Mwanzo wangu haukuwa mzuri kwa sababu mimi ni zao ya kutokuwa na maelewano kati ya mjomba wangu, baba yangu na mama yangu.
I don't know whether my uncle is my father.
Mimi sijui, labda mjomba wangu labda ndio baba yangu.
I don't know whether my father is my uncle.
Mimi sijui, labda yule baba yangu ndio mjomba wangu.
It doesn't matter because I never grew up with none of them.
Haijalishi, kwa sababu sikukuwa hata wote sikuwaona, lakini niko hapa.
But I am here. I said I'm here.
Nasema niko hapa, nimefanikiwa, nina upako na niko juu.
I am successful. I am anointed. I am above. Somebody shout hallelujah.
Moja apige haleluya.
So it doesn't matter how you started.
Hivyo haijalishi ulianzaje, labda ulianza vibaya, lakini kinachojalisha ni vile unavyomaliza.
You must have started ugly, but what matters is how you finish. Are you listening to me?
Unanisikiliza?
How you finish.
Vile unavyomaliza.
As long as you have a mission,
Cha msingi uwe na kusudi.
you might be a weakling.
Unaweza ukawa mdhaifu, unaweza ukawa mdhaifu, unaweza ukaanza kwa udhaifu, lakini nipo hapa kutangaza, utamaliza na nguvu, utamaliza kwa kufanikiwa, utamaliza kwa utukufu, utamaliza kwa nguvu zaidi, katika jina la Yesu.
Weak. You might start a weakling. But I'm here to declare, you shall finish strong. You shall finish successfully. You shall finish gloriously. You shall finish triumphantly. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
It is okay when I am preaching to say amen, to say hallelujah.
Ni sawa napohubiri kusema amen, kusema haleluya.
Somebody say amen.
Mmoja aseme amen.
The scripture we have just read, it gives us an account of Jephthah.
Kifungu tulichosoma inatuonesha, inatupa historia ya Jefitha.
He started by telling us that Jephthah was a mighty man of valor,
Alianza kutuambia kwamba Jefitha alikuwa ni mtu shujaa,
but he was born by a harlot.
lakini alizaliwa na kahaba.
Chapter 1 verse 1, chapter 11 verse 1.
Sura ya 11 mstari wa kwanza
He said Jephthah was a mighty man of valor,
inasema Jefitha alikuwa ni mtu shujaa mkuu, lakini
but he was a son of a prostitute.
alikuwa ni mwana wa kahaba.
This implies that before Jephthah's mother was determined
Lakini inaonyesha kwamba kabla mama yake Jefitha hajatambulika kwa macho ya Mungu, Jefitha alikuwa ni mtu mkuu.
in the eyes of God, Jephthah was a mighty man. Before Jephthah was released on the earth,
Hata kama Jefitha hajaja duniani,
he was manufactured in heaven.
alikuwa ametengenezwa mbinguni.
They are not listening. Let me just preach, Mama. Before Jephthah's mother was determined on the earth,
Kabla mama yake Jefitha hajatambuliwa duniani,
he was already manufactured in heaven
alikuwa tayari ametengenezwa mbinguni kama mtu shujaa mkuu, kama mtu shujaa mkuu.
as a mighty man of valor. As a mighty man of valor. Before he was released in the earth, God worked on him, anointed him, and set him apart as a mighty man of valor.
Hata kabla hajaachiwa duniani, Mungu alimfanyia kazi na akampa upako na akamweka tofauti, akamtenga kama mtu shujaa.
He was only waiting for the womb to receive him.
Alikuwa anasubiri tu kwa tumbo la kumpokea.
Ladies and gentlemen, the womb that received Jephthah that was available was a womb of a woman who was a prostitute.
Na mabibi na mabwana, tumbo lililompokea Jefitha ambayo ilikuwa tayari lilikuwa ni tumbo la mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba.
Other women were not available.
Wanawake wengine walikuwa hawako tayari, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia yeyote.
Because God can use anybody. He can use the righteous, he can use the wicked.
Anaweza akatumia watakatifu, anaweza kutumia ambao si watakatifu.
In Jephthah's circumstance, the only woman that was available was a woman who was a prostitute.
Kwa sababu kwa ishu ya Jefitha, mwanamke pekee aliyekuwa tayari alikuwa ni mwanamke ambaye ni kahaba.
But in the eyes of God, Jephthah was a mighty man of valor.
Lakini kwa macho ya Mungu, Jefitha alikuwa ni mtu shujaa sana.
I'm here to declare to you that in the eyes of God, a mighty man of valor, you are a mighty woman of valor.
Nipo kutangaza kwako kwamba kwenye macho ya Mungu wewe ni mtu shujaa sana. Wewe ni mwanamke shujaa sana.
I like people like this one.
Napenda watu kama huyu.
I like people like this one.
Napenda watu kama huyu.
When I'm preaching, they respond like this.
Wanapohubiri wanajibu kama hivi.
In the eyes of God, Jephthah was a mighty man.
Kwenye macho ya Mungu, Jefetha alikuwa ni mtu shujaa sana.
God was looking for a womb that was going to believe, that was going to receive him.
Mungu alikuwa anamtafuta mwanamke ambaye angeenda kumpokea.
And when God looked around, in Iringa, in Mbeya, in Dar es Salaam, in Kampala, there was no womb.
Na Mungu alipoangalia, akaangalia Iringa, Mbeya, Dar es Salaam, huko Kampala, hakukuwa na tumbo, lakini kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa yuko tayari kupata mtoto.
But there was a woman who was ready to have a baby. God said, although she's a prostitute, she's anointed to receive my mighty woman.
Mungu akasema, hata kama ni kahaba, amepewa upako kupokea kitu.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Ladies and gentlemen, in the eyes of God, you are complete.
Mabibi na mabwana, kwenye macho ya Mungu wewe umekamilika.
In the eyes of God, you are a mighty man of valor.
Kwenye macho ya Mungu wewe ni mtu shujaa sana.
You are a mighty woman of valor.
Wewe ni mwanamke shujaa sana.
Before you were lived on the earth, God earmarked you for greatness.
Hata kabla hujaja duniani, Mungu alikuandaa kwa ajili ya makuu.
Before you came here, God released you on the earth as successful, as powerful, as a mighty man of valor.
Kabla hujaja hapa, Mungu alikuachilia duniani na kukufanikisha na kuona nguvu kama mtu shujaa wa Mungu.
You are a mighty man of valor.
Wewe ni mtu shujaa.
You are a mighty woman of valor.
Wewe ni mwanamke shujaa.
It does not matter your background, how you came here, how you came here, whether your father is Mr.
Haijalishi historia yako, ulikujaje hapa, ulikujaje hapa. Hata kama baba yako alikuwa ni Mkapa, hata kama baba yako alikuwa ni Mkapa au Kikwete, hata kama si Kikwete, hata kama ni mtu maskini sana, kwenye macho ya Mungu wewe ni mtu shujaa sana.
Mkapa, whether your father is Mr. Mkapa, Kikwete, whether it's not Kikwete, whether it's the poorest person, in the eyes of God, you are a mighty man of valor. You are a mighty woman of valor.
Wewe ni mtu shujaa sana.
You are
Wewe ni mtu shujaa.
a mighty person of valor.
Wewe shujaa sana.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja sema haleluya.
Tell them yes.
Sema yawe.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't care how you came here.
Sijajalishi ulikujaje hapa.
In the eyes of God.
Kwenye macho ya Mungu, mwambie jirani yako, jirani, ninalo tangazo.
Talk to your neighbor and tell them, I have an announcement. I am a mighty man of valor.
Mimi ni mtu shujaa sana.
Tell them, forget who you saw coming.
Sahau uliyemuona akija.
From today, going forward, I am a mighty person.
Kuanzia leo unaweza kwenda mbele, mimi ni mtu shujaa.
Don't joke with me.
Usifanye mchezo na mimi.
Tell them, be careful the way you treat me, because I have discovered I am mighty man of valor, mighty woman of valor.
Mwambie jirani, kuwa makini unavyoishi na mimi, kwa sababu nimetambua mimi ni nani. Mtu shujaa sana, mwanamke shujaa sana.
In the choir, I am mighty.
Kwenye kwaya mimi ni shujaa.
In this church, I am mighty.
Kwenye kanisa hili mimi ni shujaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Before my bishop, I'm going to humble myself, but I'm a mighty person.
Kabla ya askofu wangu naenda kujinyenyekeza, lakini nimepewa upako.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't mind people who are insulting you.
Usiwajali watu ambao wanakutukana, watu wanaoenda kuleta umbea juu yako.
People who go about gossiping about you. Don't blame them, because they don't know.
Usiwalaumu kwa sababu
They don't know your purpose.
hawajui kusudi lako, hawajui kusudi lako.
They don't know your mission. Those who just belittle you, they don't know you because they have not consulted with Jehovah your maker.
Wale ambao wanakuona kama mdogo hawakujui wewe, kwa sababu hawajajua, hawajaongea na Mungu juu yako.
Some of you are like a woman who is about to get married.
Watu wengine hapa ni kama wanawake ambao kama mwanamke anakaribia kuolewa.
I'll use this young man here.
Nitamtumia kijana huyu hapa.
You remember when he was getting married?
Unakumbuka alipokuwa anaoa?
Where's your wife? Oh, she's somewhere.